Hello, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na mulwa kwa wewe kupata habari, burudani na matukio. Nafahamu katika ulimwengu wa burudani wengi tunafahamu kitu ambacho kimetokea jana bana. Yes, imekuwa ni big news japo zilianza tetesi mapema kupitia moja kati ya wambea maarufu kabisa katika tasnia hii ya burudani, tuseme wale watu wa gossips, wazee wa udaku, Juma Lokole kuzungumza ama kutangaza kwamba huenda Konde Music Worldwide kuna baadhi ya wasanii wakaondoka, na miongoni mwa wasanii ambao wanaondoka free, totally free, basi ni Country Wizzy ama Country Boy peke yake. Na wale wengine wawili Killy pamoja na Chidi watatakiwa walipe, maana nao wanataka kuondoka. Sasa wengi tulipuuzia taarifa hizi, lakini baadaye uongozi wa Konde Music Worldwide ama Konde Gang wakatoa taarifa rasmi ya kumalizana na Country Boy. Sasa mara baada ya taarifa hiyo kwa umma, ikaonekana tena kwamba Country Boy anahitajika Wasafi pale WCB, kwamba anahitajika Wasafi Classic Baby. Kumekuwa na maneno mengi sana juu ya Country Boy kwenda Wasafi na ni miongoni mwa watu ambao wanakubalika sana na Diamond Platnumz. Sasa kabla ya kukuletea taarifa inayoonyesha Country Boy ataenda Wasafi, ngoja nikupitishe kwenye ripoti ambayo Konde Gang waliitoa. Wao walitoa hivi taarifa: mkataba kati ya Konde Music Worldwide na Country Wizzy ama Country Boy umekamilika na umemalizika hii leo tarehe 8 Januari 2022. Kuanzia leo Country Wizzy atakuwa msanii anayejitegemea baada ya kufikia makubaliano ya pande zote mbili. Konde Music Worldwide inamtakia kila lenye heri Country Wizzy kwenye karia yake ya muziki pamoja na maisha kwa ujumla. Asante. Anakwambia all the best Wizzy, Konde Gang for you. Hii ilikuwa ni taarifa ambayo imetolewa na Konde Music Worldwide kuhusiana na juu ya kuachana rasmi na Country Boy ama Country Wizzy ambaye alikuwa signed hapo na amefanya nao kazi kwa muda kadhaa. Kipindi ambacho Country Wizzy amekuwa signed pale, of course amefanya vitu vingi, lakini pia naye amefanyiwa vitu vingi ikiwemo tours za misele ya Nigeria na hapa na pale. Of course ni miongoni mwa watu ambao wametoa EP yao ya Father na ni miongoni mwa watu ambao walikuwa very respected Country Boy, na ndio maana na yeye mara baada ya heshima aliyokuwa amepewa Konde Music Worldwide ameandika baadhi ya maneno ambayo kwa mara ya kwanza aliyazungumza akishukuru. Ni nakumbuka alichapisha, ilikuwa ni tarehe 24 ya mwezi Disemba, akishukuru moja kati ya producers ambao wamefanya naye kazi vema tangu akiwa Konde Music Worldwide. Country alimwandikia Ami Waves ambaye huyu tunajua ni producer ambaye ni mrithi wa S2 Keys pale Switch Records. Alimwambia Ami Wave, you have worked so hard kwenye career yangu 2021, akimaanisha kwamba umefanya kazi kwa bidii sana na kwa juhudi mno kwenye tasnia yangu tangu mwaka 2021 na umefanya ngoma bora productive kabisa, na ifike time umehitaji to invest kwenye sound tupate kitu kikubwa hata popote duniani wakiweka spika zao za Kihindi bado muziki usikike kikubwa, kwamba wao waweke uwekezaji mkubwa kwenye upande wa sound kati ya Country Wizzy pamoja na Ami Waves ili ngoma popote itakapopigwa isikike kikubwa. Sema I love you bro, thanks you for the hit song, kwamba nakupenda kaka, asante kwa nyimbo kali ambazo ulionitengenezea. Akazitaja pale akaweka Far, Baby, Bado, na hizi zote zimekuwa recorded akiwa Konde Music Worldwide. Nasema na hili dude langu ninalolipenda kuliko yote Say, na bado pia imekuwa recorded akiwa Konde Music. Nasema you deserve gari yako, kwamba unastahili gari yako, akaweka alama ya gari kutoka kwangu, hata ndogo lakini unayoipenda kidogo, maana kidogo chetu kikubwa chao mjomba.
Usikariri mapicha picha ya Insta, cha msingi kuwahi kunimixia ngoma zangu tu. See you at January 1st 2022, kwamba tuonane tarehe 1 mwezi wa kwanza Petrol Station, location moja tu ambayo una deserve, unaostahili kubadilisha game. Akaweka hashtag say official video is out na akasema nimesahau kumshukuru Millard Ayo, najua hili dude limekukosha sana, say on the repeat. So hii ni sehemu ya shukrani ya Country Wizzy ama Country Boy ambayo aliiweka katika ukurasa wake wa Instagram akishukuru baadhi ya watu ambao kwa namna moja ama nyingine wamechangia career yake. Sasa bwana, mara baada ya taarifa hii kutoka rasmi, kambi ya WCB ilianza kuonyesha interest na Country Boy, na anapozungumzia kambi ya WCB hapa unazungumzia wazi kabisa watu kama akina Diva the Boss, lakini pia unazungumzia kejeli za Baba Levo. Nikianza na Diva ambaye ni puppet mzuri kabisa na ni mfanyakazi wa Wasafi Media, aliweka wazi kwamba ni bora Country Boy amemalizana na hao watu, maana ni vema. Anasema yeye, anasema Country Boy ana kipaji sana na anastahili kikubwa zaidi ya pale alipokuwa. Hivyo kama ameondoka Konde Music Worldwide, kiroho safi anamkaribisha Wasafi na ishuka hizo hapo kwamba yeye kiroho safi kwa sababu ana kipaji kikubwa sana kupita kawaida, kwamba Country Boy ana kipaji kikubwa, anastahili zaidi anastahili zaidi ya wale ama anastahili zaidi ya pale alipokuwa awali. Lakini miongoni mwa mtu mwingine ambaye amekuja ku break the internet, kimeonekana ni kitu kikubwa na cha furaha kwake, basi ni bwana Baba Levo. Yeye Baba Levo ameandika mambo mengi sana, ameandika mambo mengi mno. Najua kabisa huyu ni mtu ambaye huwa hawaivi kabisa na Harmonize. Kwanza kabisa alianza kusema thanks Country Boy, wangekuwa na njaa hao vila ndege. Kwa maana hiyo anamkaribisha kabisa, anasema now welcome Next Level Music, na akaweka hashtag WCB. Sasa hii inaonyesha dhahiri kwamba je, Baba Levo anakuja kutuambia kwamba Country Boy anaweza akaenda Next Level Music au WCB. Anasema mkataba ulikuwa miaka 10, umeishaje kwa kasi ya sabuni? Ukorofi kabisa. Anasema ninayo kopi ya mkataba, nyie vila ndege, acheni uongo, mkataba bado miaka 8. Mwana kaamua kusepa zake, mmemtesa sana. Mwana kajilipia sana video zake na hamkumpromote. Kila siku kila ndege anajiposti yeye tu na mioshi yake, akajiita dokta. Hii inamaanisha dhahiri kwamba Baba Levo anakuja kutuambia kwamba Country Boy alikuwa anajilipia video zake mwenyewe, lakini pia hakupewa promotion, kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine ni uongo, kwa sababu kipindi cha Father, miongoni mwa EP zilizozinduliwa kiheshima kubwa ni EP za Father, mpaka wengine wakawa wanasema Country Boy amekuja sasa hivi lakini anapewa heshima kubwa kuliko Ibra. Ilizua maneno mengi sana. So katika hili sidhani kama Baba Levo anaweza kawa sahihi sana. Kama imefikia muda wa Country Boy kuondoka, of course labda kitu ambacho walikuwa wanalalamika mashabiki wengi wa Country Wizzy Country Boy ni kwamba hawapati ile michano ambayo kwa namna moja ama nyingine walikuwa wakiisikia Country Boy akiwa anasimama mwenyewe. Japo wengine wanalalamika kwamba ni kitu gani ambacho kilimtoa Rooftop. Country Boy alikuwa anaachia freestyle kali, videos kali, lakini aliondoka Rooftop na kuelekea Konde Music, huku wengine wakisema wasanii wote ambao wametoka kutoka record label zingine na kwenda Konde Gang hawajang'aa kama vile watu walivyotarajia. Lakini kiuhalisia katika music, unapotoka record label moja kwenda nyingine, kuna mambo mengi ambayo yanabadilika. Kwanza rapping style ama style yako ya uimbaji pia lazima ibadilishwe, lakini pia lazima ukae ndani ili kiuhalisia uandae ngoma nyingi, hata ukianza kuwa released isiwe tena na kusubiri, iwe ni back to back, kitu ambacho watu hawajakiona kwa Chidi, hawajakiona kwa Kili. Watu waliomaliza mwaka Na wamekuja kuachia ngoma mbili mbili tu, jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine wengi wanahisi hawajatendewa fair. Nini maoni yako? Acha comment yako hapo nami nitapita nayo moja kwa moja mpaka muda na wakati mwingine tunapokutana hapa hapa Hatua TV. Usisahau kusubscribe na turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Hatua TV with you everywhere.